Bibie Beid alikuwa anaongea na simu na bwana mkubwa Hazari, huku Bibie Beid akiwa anaongea na simu bana, alikuwa anasimamiwa na bwana mkubwa Mesut akiambiwa tafadhali na kuomba uje haraka haraka kabla mambo hayajakuja. Kwa hiyo Hazari alipata kusikia kama mbona kama Beid amenisaliti. Tukihamia upande wa pili, Berat pamoja na Fidan wameamua kwenda kuwatafuta ndugu za yani Zelia, Yusufu, Aziza pamoja na wengine wote wakapiga stori moja mbili tatu. Melissa bana anataka kumalizwa, yani anatakiwa kuuliwa na bwana mkubwa Azari baada ya kujua kwamba mambo yote yashaenda fyongo. Mesut anampigia simu Berat na kumwambia kwamba hivi, tafadhali na kuomba muende kwa akili, sababu tayari Azari kashajua kwamba tunamfuatilia. Kwa upande wa pili, asubuhi yake sasa bwana mkubwa Yusufu aliombwa asiende peke yake, lakini bwana mkubwa alilazimishwa na kuambiwa waongozane. Wakafika mpaka sehemu ambako aliweza kuiona nyumba kwamba, lakini Yusufu akaambiwa tafadhali na kuomba twende kwa akili na bwana mkubwa Devran. Kwa akafika pale akanyatia ile nyumba, nyatia nyatia nyatia, kuangalia dirishani huku na kuzunguka nyumba, akakuta nyumba iko fresh. Gonga gonga, wewe Azari, wewe Azari fungua, Azari fungua, toka nje. Wakafungua bana, kuingia ndani wakamkuta bibie Melissa amelala, yuko hoi. Kaka, kaka, niko sawa, niko sawa mdogo wangu, niko hapa. Na Aziza pamoja na Zelia nao wakafika pale. Jamani, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa, kuna chochote? Hamna chochote, tafadhali nakuomba tuondoke. Mbona nimeng'atwa na nge, nge amening'ata. Aish, pole sana nge, pole pole. Fidan pamoja na Berat walikuwa bado kidogo tu wafyatuliwe risasi na bwana mkubwa Yusufu, akamwambia tafadhali ni sisi. Sasa Berat akaambia jamani, tunafuatiliwa kwa tumekuja hapa kuwapa msaada. Devran kagua kagua akapata kuliona faili la bibie Beidi ambayo ilikuwa na taarifa zote, ni taarifa zote za Beidi zilikuwa kwenye lile faili. Sasa Hazari bana alifanikiwa kutoroka na kuamua sasa kwenda mbali kabisa. Kwa hiyo akati ile kuamua kwenda mbali, akaona sasa nikitumia hii simu nitakamatika. Kwa hiyo akaamua kuchukua taarifa baadhi kwenye simu na kuziweka kwenye notebook, na kisha baada ya kuchukua zile taarifa akaamua sasa kuivunja vunja ile simu. Bibie Melissa akakabidhiwa kwa mama yake Nekra. Bwana mkubwa Hashmit furaha kama yote, kila mtu alifurahia kinoma noma, huku akamwambia jamani, nimeng'atwa na nge kidogo tu, nge se pole pole, sijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa Mrs. Pevi anajilaumu kinoma noma, huku familia bwana mkubwa Hashmit ikiendelea kusema kwamba hivi bado ndoa haijavunjika. Bwana mkubwa Yavuzi anaomba kusamehewa kwa bibie Mrs. Bara, lakini Mrs. Bara anamwambia hata kama ufanye kitu gani, lakini sitaweza kukusamehe. Beidi anafuatwa sasa na kikosi kazi cha Aziza, Deva pamoja na Mesut kuambiwa kwamba hivi kila kitu tunakijua kuhusu wewe, kuhusu Azari, kila kitu, kama mliogushi majibu ya DNA ambayo mnataka kujua nini eh? Deva, wewe nadhani ni ndugu, ambia ah, sisi ni ndugu, basi bidi kuonyesha document hizi hapa ambazo zina taarifa zako zote, yaani kila kitu kimeandikwa hapa. Bibi Bedi kuona vile alishangaa, sababu ambia sikiliza, Hassan ameshakutumia na amekuacha sasa hujielewi. Bibi maneno yale kwani yanamuumiza sana, kwa hiyo kapewa nyaraka zile azisome. Zile nyaraka kuzisoma ni kweli bana, kila kitu ni kinamhusu mwenyewe. Mesut akaambiwa kwamba hivi akaandae kile chumba ambacho hakina hewa wamweke huko ili aweze kulegea na kutoa ushirikiano. Mesut akaanza kufanya kazi yake aliyoambiwa na bwana mkubwa Devran.